Huyo dada ni anaendaga sana kanisani. Lakini sasa kikubwa zaidi anafanikiwa. Yaani anachokiomba nini? Kwa sababu alikuwa hali yake ni duni duni duni. Lakini toka alipoenda kanisani katakata, kawa mzuri, kafanikiwa. Yaani ana mambo yake ni mazuri. Nikaona na mimi labda nikienda hii hali ya mwili wangu kukaa vibaya kufanyaje nitafanikiwa. Umeona? Lakini ndio hivyo nimebugi.
Kwa hiyo wewe kuna tamaa zilikupeleka kanisani.
Hicho nayo kimechangia kujiswafi ili mradi mtaani niwe naonekana, yani majina ya ajabu ajabu yaishe, umeona? Na nipate hata mafanikio. Maana toka tulivyoanza haya mambo ya uchawi, na nakwambia ndugu mtangazaji, hata baiskeli sisi hatuna. Tulikuwa tunafanya vitu vya ajabu ajabu, labda yani ingekuwa uchawi jamani mali. Sasa mimi ningekuwa na bonge ya ndege sijui au ni gari ya aina gani. Lakini nikaona si hauna, yani haina mali yoyote uchawi. Hauna maana yoyote, na ndio maana nikataka kutoka katika hayo mambo. Lakini sasa kinachonirudisha nyuma ni hiyo mizimu ya kwetu jamani. Mizimu ya Mwanambago ndio inanitesa sasa hivi sasa.
Maji na mwanafamilia wa chaneli yetu. Kama ilivyo kawaida ya channel hii bana, ni kusogezea matukio mbalimbali yanayotend sana mtaani. Leo bana tumefanikiwa kuonana na dada yetu, dada Hadija bana. Huyu dada inasemekana kuwa ameokoka. Sisi hizo habari hatukuzipata na wala tulivyozisikia tukasema hapana, kwa sababu hatujamshuhudia kipindi akiwa ameenda kanisani, tumtafute. Watazamaji waweze kupata taarifa kweli dada yetu ameokoka, na kama ameokoka imekuwa kuwaje bana. Dada, habari ya saizi?
Safi, mambo vipi kaka?
Salama, kwema?
Kwema.
Naona ukiwa katika hali fulani hivi ya unyonge sana, vipi, kulikoni?
Matatizo ndugu yangu. Yaani matatizo siwezi hata kuyaeleza, sio hata nianzie wapi nashindwa.
Matatizo gani tena dada Hadija, ilhali tunafahamu kuwa tayari umempokea Yesu Kristo, tayari wewe ni mwana wa Mungu, tayari wewe umeokoka. Sasa ni furaha, kwa nini tena huzuni? Kwa nini tena matatizo?
Yaani mimi kifupi, yani naona kama sijampokea Yesu nimpokea matatizo. Kutoka toka nilivyotangaza kuokoka sina la. Ni vita vita mtindo mmoja. Yaani nashindwa hata kuelewa sijui inakuwaje. Ina maana mimi nitakuwa maisha ya kishetani mpaka lini? Maisha ya kimizimu mpaka lini? Kwa sababu unateseka mizimu, mara sijui mara uchawi, mara nini, nimeshauchoka mpaka dakika hii hapa ninavyoongea. Lakini bado nalazimishwa kurudi kule kule.
Kwamba hiyo vita unasema kuna vita, vita imekaaje? Labda kwa faida ya watazamaji unaweza kuwaelezea?
Yaani toka nilivyotangaza uokovu, yani kule kwenye mizimu ndo sina raha kabisa. Sina raha kabisa. Yaani nafuatwa usiku, naambiwa maneno ambayo magumu, hata yani sio kawaida kwa binadamu maneno kama yale kuambiwa, lakini mimi naambiwa yani nakwambia hivi, Hadija, unajifanya kuokoka, umejisahau kama mtoto wa mizimu, tutakupoteza, tutakuua. Na hapa tulipo yani hapa tulipo tumeshaanza kukutesa wewe mwenyewe hujui, lakini hapo ulipo tumeshaanza kukutesa, tumeshaanza kuna vitu ambavyo tumeshakuweka vinakunyonya mwili na vitakudhoofisha. Usipoacha kuokoka utaondoka duniani.
Kwa hiyo wao lengo lao wanataka uendelee na mambo yako.
Yaani wao lengo lao, kwa sababu mimi nimeshazaliwa kwenye mizimu na mila zote nazijua, mitishamba yote dawa nazijua, kila kitu najua. Sasa kinachofanya mimi mpaka nitoke hapo niende kule kwenye wokovu ni kitu gani? Na nikishaingia kwenye wokovu moja kwa moja, nikishampokea Yesu, kwa maana nitakuwa kabisa, yani maombi yangu hata nikiombea kitu chochote lazima kiwake moto. Kwa hiyo labda navodhania wao hofu yao, labda mimi nikienda kule siku labda naweza nikaenda kwenye mizimu nikafanya ibada, nikafanya maombi, vitu vikateketea. Na hiyo ndo haitakiwi, wao ndo hawataki kitu kama hicho.
Lakini dada Hadija, labda nikurudishe nyuma kwa siku za nyuma, uliwahi kusema kuwa umeachana na habari ya uchawi, umeachana na habari ya mizimu, umeachana na habari ya kishirikina, sasa unaishi maisha yako mwenyewe. Yale maneno uliyoyanena yalikuwa ni maneno ya kweli au ilikuwa ni maneno tu ya kuwazima watu na sisi kututuliza kwenye kamera ili tuachane na habari ya wewe kutafuta kila siku?
Yale maneno yalikuwa ni ya kweli, lakini sasa hivi vitisho ninavyovipata kwa wakulungwa kule ndo ambavyo vinanitia mimi hofu mpaka vinanirudisha tena nyuma. Kwa sababu bwana, hakuna mtu anayependa kufa bwana kwa haraka haraka hivyo. Haiwezekani, umeona. Lakini sasa wao wameniambia tutakuua, na hapo tulipo tumeshakudhoofisha na bado tutazidi kukuchimba kidogo kidogo katika mwili wako mpaka tunakuondoa duniani. Sasa chagua mawili, kufa, kupona. Sasa wewe kama wewe ndugu mtangazaji hapo unafikiri utachagua nini? Si kupona? Ndio hicho hofu inayoingia ni hiyo. Vitisho na vipata vya maana, yani sina la.
Nikikaa wakati mwingine naweza nikakaa hivi, labda nina mambo yangu, nashangaa tu kimvuli kimepita juu. Yaani kama wananitisha, wakati mwingine naona kabisa kama moto umepita. Yaani kwa kweli sina raha kabisa. Mimi naona tu yani sijui nirudi tu basi.
Labda nikuulize swali, ni nani au ni nini kilichokushawishi mpaka ukaamua kuokoka?
Mama kaniambia hivi, kutokana na mwanangu mengi tumeyatenda na mtaani tumesha nani wewe kwa sisi jina baya, maana tumetungwa majina sikufishi. Majina Hadija mchawi, Hadija kichaa, Hadija kuoza, yani majina ya karaha tu ambayo tumewekwa sisi. Mama vibenteni, mama Hadija tena hapa, mama vibenteni, mama sio nini, mambo kibao. Sasa kwa ili hii aibu isiendelee bwana, tuingie kwenye wokovu, tujisafishe. Umeona, ili heshima yetu irudi, maana heshima yetu ishapotea ndugu mtangazaji. Mimi na mama Hadija heshima ishapotea. Kwa ili turudishe heshima yetu bwana, tufanyaje? Tuokoke mwanangu, tumrudie Mungu. Haya mambo ya duniani yasituponze. Kwa sababu mimi mzazi wangu na yeye ndo alionishauri, na yeye ndo alionipaga yale mambo. Basi inabidi tu nimkubalie, nikamwambia basi mama, hamna shida, tupo wote pamoja, basi tuanze nini. Ndo akaanza yeye kwenda kunipeleka kanisani na mapambio, kila kitu tunaimba. Lakini
Kwa hiyo nje ya mama yako kukushauri na kuweza wewe kuamua kwenda kanisani, hakuna kitu kingine ambacho kilikushawishi nje ya mama yako? Labda kuna unaweza kusema labda mimi kuna kitu fulani kilinishawishi, au labda niliona rafiki yangu alikuwaga hivi lakini alivyookoka maisha yake akawa hivi. Hamna kitu chochote ambacho kilikushawishi nje ya mama yako mzazi?
vitu vilivyonishawishi ni vingi tu, kwa sababu kuna mdada fulani hivi, huyo dada ni anaendaga sana kanisani, lakini sasa kikubwa zaidi anafanikiwa, yani anachokiomba nini, kwa sababu alikuwa hali yake ni duni duni duni, lakini toka alivyoenda kanisani katakata, kawa mzuri, kafanikiwa, yani ana mambo yake ni mazuri. Nikaona na mimi labda nikienda hii hali ya mwili wangu kukaa vibaya, kufanyaje, nitafanikiwa. Umeona? Lakini ndio hivyo, nimebugi.
Kwa hiyo wewe kuna tamaa zilikupeleka kanisani,
Hicho nayo kimechangia kujiswafi, ili mradi mtaani niwe naonekana, yani majina ya ajabu ajabu yaishe. Umeona? Na nipate hata mafanikio. Maana toka tulivyoanza haya mambo ya uchawi, na nakwambia ndugu mtangazaji, hata baiskeli sisi hatuna. Tulikuwa tunafanya vitu vya ajabu ajabu, labda yani ingekuwa uchawi jamani mali. Sasa mimi ningekuwa na bonge ya ndege sijui au ni gari ya aina gani. Lakini nikaona si hauna, yani haina mali yoyote uchawi. Hauna maana yoyote, na ndio maana nikataka kutoka katika hayo mambo. Lakini sasa kinachonirudisha nyuma ni hiyo mizimu ya kwetu jamani. Mizimu ya Mwanambago ndio inanitesa sasa hivi. Sasa
na mpaka mwenyewe unaamua kwenda kuokoka na kwenda kanisani, ulikuwa haujui kuwa wewe ni nani na historia yako au chimbuko lako mwenyewe ulikuwa ulifahamu?
nafahamu kila kitu.
Nini kilichokusaulisha?
Yaani mimi nilikuwa katika labda ni test tu, je inakuwaje? Je nikienda hivi itakuwaje? Umeona? Nilikuwa na dharau nikasema wale mizimu bwana atabaki kwa mizimu tu. Ngoja tu mimi nijaribu kwenda hivi, je naweza nikakaa sawa? Umeona? Sasa ndio hivyo sasa nimejiponza kweli, mimi naumwa. Yaani siko sawa kabisa.
Na baada ya wewe kuamua kukubali kwenda kanisani, ulifanikiwa kuingia, yani kwenda kabisa kanisani na kusali na watu wengine?
Bwana, mimi kuna siku nilienda kabisa kanisani, nilienda, lakini sasa kila nikifumba macho hivi naona yani mauzauza yale, yani kama mijitu ambayo ina makucha, mizimu mizimu, yani ovyo ovyo, nafumbua macho. Yani kila nikifumba macho, yani sasa ibada ikawa sasa sio ibada kwangu mimi, ni mateso. Ni mateso. Nikifunga macho hivi kabisa vitu vinanijia vya mizimu, vinanitisha wakati mwingine, yani naogopa. Nakuta ni kama wote mule ndani ni mizimu. Kwa hiyo sikuenda tena toka nione hayo mambo. Sikuenda tena. Sikuenda tena kabisa.
Na baada ya hapo ndo yote yakaanza kutokea.
Baada ya hapo ndo akaanza kunitokea mara pumzi napata shida, mara kuhema napata shida, mara kifua kinajaa. Wanasema hiyo bado, hiyo ni action tu tunakuonesha. Lakini picha bado inakuja kama usipotufuatilia sisi ambayo tulokuweka tulokutoa mpaka sasa hivi unaonekana wewe Hadija. Endelea, tutakupoteza. Sasa mimi naogopa kupotea.
Kwa hiyo saizi wewe msimamo wako ni upi?
Mimi naona bora tu nibaki kule kwenye mizimu. Nibaki tu kule kwenye mizimu ili maisha yangu yawe ya amani, afya yangu ikae sawa, nirudi katika afya yangu ya mwanzo kabisa ambayo watu walioizoea.
Na mama yeye anasemaje baada ya hii hali kutokea? Na najua yeye ndio alikuwa mshauri wako mkuu wa kukuambia twende kanisani. Baada ya haya yote kutokea, yeye mama anasemaje?
Mama yetu ananiambia tutakazana na maombi. Tutakazana na maombi, mimi naumia mama. Nimeomba kwa sababu mama tutakazana na maombi sawa. Mimi naumia sasa, unanisaidia vipi katika hili? Maombi mama, mimi hata simuelewi naye mama, sijui. Yaani sijamuelewa mpaka dakika hii. Ananikusudia nini mimi? Kwa sababu mimi mpaka dakika hii unajua mama simwamini amini sana kutoka nini? Huyo mama anasema tuendelee na maombi, mwisho wa siku mimi nikipata matatizo inakuwa tena balaa. Na mwenyewe pia anaweza kantia matatizo vile vile mama. Sio siri. Mama mwenyewe anajua kabisa mimi tuna mizimu, lakini kasubutu vipi kunipeleka kule? Sasa nataka kunipoza. Mama mwenyewe kwanza namuona hana huruma, kwa sababu ingekuwa mama mwenye huruma asingetia hicho kichaa cha mwanzo.
Kuna watazamaji wanakutazama hivi sasa. Wewe kama mtoto wa mama Hadija, ni kweli mama yako mzazi ameokoka? Kuna watu hawaamini, ila kuna watu wanaamini. Hili swali kila siku tunakuuliza, lakini leo tena tumeamua tukuulize mara ya pili. Ni kweli mama yako ameokoka?
Bwana mama Hadija mimi bado simuamini. Kwa sababu gani? Alafu kama kuna picha fulani hivi nataka kuiona kwa mama Hadija ambaye sielewi. Nahisi kama nataka kurudisha mambo yake ya mwanzo, kwa sababu huwezi amini ndugu mtangazaji, mchungaji anakuja nyumbani. Hadi mpaka usiku anakuja nyumbani. Huyo mchungaji anakuja hadi nyumbani usiku, anakuja kufanya nini? Maombi gani hayo? Mpaka usiku kabisa. Mimi mpaka naenda mimi kulala, lakini bado mchungaji yupo. Wakati wengine naona kimya kabisa. Sijajua, yani sijajua kwa kweli. Mama Hadija bado nina hofu naye. Kwa sababu yule mchungaji, kwa sababu mimi namjua Mama Hadija bwana. Kashaanza kuniambia, oh, pale kanisani kuna kijana anaitwa John, handsome kweli. Nikamwambia mama, hapo kanisani umeenda kufuata wanaume au vipi? Ah, yule handsome boy kweli, yani anaweza kukufanya. Nikamwambia mimi kanisani kama naenda na kuomba Mungu tu, wala sifuati wanaume kama wewe. Umeona?
Bana, hapo tupakatishe bana. Hiyo nadhani awamu ijayo endelea kuchunguza vizuri. Mtazamaji, tutakuletea habari hizo bana. Ngoja dada yetu tumempa kazi aweze kuchunguza vizuri, tuweze kujua siri iliyoko kwa mama Hadija na kanisa. Ni kweli ameenda kusali au kuna jambo lake anaendelea nalo? Sisi tumepata habari ya mchungaji, tutaendelea kufuatilia bana Hadija. Tunaomba tukupe kazi, utaweza kuchunguza vizuri na ukatujulisha nini kinachoendelea?
Mimi mbona information zote ndawapa? Nataka nimuumbue kwanza.
Basi hamna shida, sisi tunaweza tukakuaga, lakini kabla hatujaondoka tunataka kujua sasa umejipanga vipi juu ya hii hali ulionayo, kwa sababu tunaona kama ukiwa na hali fulani hivi ambayo sio nzuri.
Bwana, hii hali nilokuwa nayo naamini tu kama nitarudi kule kwenye mizimu, hali nilokuwa nayo itaisha tu. Kwa sababu hata mwenyewe hali nilokuwa naye sijaipendelea sana kibinadamu wa kawaida, kwa sababu hata watu mtaani nimeshawapa mdomo wa kuongea. Umeona, uchawi umemkondesha, uchawi umemkondesha, hawajui mimi mapito gani naipitia au jinsi gani ninavyoumia. Watu wanaongea tu kwa sababu wamepewa midomo, waendelee kuongea, lakini mimi nitakaa sawa na hamtoniamini kama ni yule Hadija au si yule.
Bana mtazamaji, endelea kwa pamoja nasi. Dada yetu ana imani akirudi kule atapona na atakuwa katika afya yake njema. Dada Hadija, neno moja kwa watazamaji.
Ni hilo tu, mniombee dua jamani, naomba hata kama nimerudi nyuma, lakini hamwezi kujua. Mnanisema sana binadamu kwa sababu mmeombewa midomo, endeleeni kunisema, lakini msimamo wa mtu au maisha ya mtu hamwezi nyie mkayaangalia mkajua nini kanafanya au nini amepitia. Mimi nimepitia magumu sana, nadhani mengine mnayajua, mengine hamyajui.
Naam, bana mtazamaji, endeleeni kumwombeeni dada yetu bana. Kuna hatua fulani alipiga mbele, lakini sasa hivi tunaona hatua fulani amepiga kurudi nyuma. Maombi yenu yanatakiwa kuweza kumsaidia huyu dada aweze kufika angalau matamanio ya maisha yake anayotaka ya baadaye. Endelea kwa pamoja nasi, asante.